Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Habari za kwako mtazamaji unayetufuatilia, na sasa tunakuja hewani na kipindi chetu kizuri kabisa cha Flora's Kit kinachokujia hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Siku ya leo natamani kuzungumza mengi na wewe, lakini muda wetu ni mdogo. Yale ambayo tutafanikiwa kuyaleta kwako, basi yasikilize kwa umakini na uyafanyie kazi. Katika zunguka zunguka yangu nimekuwa nikienda Dar es Salaam, nikienda Njombe, Kongo kwa ajili ya kusaidia watu wa afya. Lakini kuna mkoa mmoja ambao niliwahi kwenda, kila anayekuja kupima presha iko juu, 190, 200, 180. Unamuuliza umefikaje hapa, anakwambia no, niko kawaida kabisa, lakini naona tu nyota nyota. Mwingine anapima sukari iko 20 na kitu, namuuliza wewe hospitali hujakwenda kwa daktari ukapima sukari na presha? Anakwambia daktari aliniambia ninywe dawa, lakini mimi sitaki kunywa dawa za hospitali. Kwa hiyo ule mkoa ukweli watu walikuwa nakufa pale, unasikia mtu amekufa ghafla, alikuwa ameketi amekufa, wanaanza kushikana uchawi. Hakuna uchawi, ni kwamba hawafuatilii afya za miili yao. Unapokwenda kwa daktari akakwambia tumia dawa ya sukari, tumia dawa ya sukari. Wakati unapokuja kwetu tunakupatia hizi habo, unaendelea kutumia dawa yako ya sukari, then daktari sasa akishaona sukari yako imebalance, kongosho limepona, anaweza yeye mwenyewe akakusitishia dawa. Vile vile kwa upande wa pressure, unapoenda hospitali tumia dawa za hospitali. Pressure yako ikikaa vizuri, basi utaacha dawa za pressure baada ya daktari kukupa maelekezo. Lakini kwa wale ambao mnatumia dawa za pressure, tafadhali, dawa kubwa ya pressure siyo ya kunywa. Dawa kubwa itakayo kutibu pressure ni furaha yako. Furaha ulionayo ndio itakuwa dawa ya presha yako ya kwanza. Asikwambie mtu mimi nakupa dawa ya presha, presha yako itaisha kabisa. Anakudanganya, kwa sababu bado utaendelea kuishi kwenye ule mfumo wa mawazo, ule mfumo wa stress, mfumo wa kutokuachia, mfumo wa kupanic. Kwa hiyo presha itaendelea kukusumbua tu. Tumia dawa ya hospitali kubalance pressure yako. Ukija kwetu tutakupatia habo, lakini kikubwa kuwa na furaha iliyo ya kifani, presha yako itakuwa normal. Kuna mtu mmoja katika watu ambao tunawahudumia anajulikana kwa jina la Yusufu Mgumba. Yusufu alikuja kwetu akiwa anatokea hospitali kabisa na kadi zake za hospitali na vipimo vya hospitali. Alipima akaambiwa sukari yake iko zaidi ya 20 na kitu. Alipofika hapa, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya naye maombi sana. Alipofika kwangu nikamwambia, braza, tumia dawa ya hospitali alafu uendelee kutumia hizi habo zetu, sukari yako itabalance tu. Aligoma, alinigomea kabisa. Akanambia kama hutaki kunipa dawa, kwa sababu ulimpatia rafiki yangu dawa sukari yake imekuwa vizuri, ulimpatia fulani dawa sukari yake imekuwa vizuri, kwa nini unaniambia nikatumia dawa hospitali? Nikamwambia unatumia tu kwa muda, then tutaacha baadaye sukari kishakuwa kawaida. Basi akasimamia msimamo wake na sasa ametumia bidhaa yetu ya kushusha sukari. Nitakwenda kuzungumza naye tumsikie. Ni mtu ambaye ana ushuhuda mzuri sana kwa watu ambao mna shida ya sukari. Wewe mwenye shida ya sukari, unachotakiwa kupambana nacho ni kongosho. Kongosho lako likiweza kuondoka ile tatizo, basi sukari yako utakuwa umemalizana nayo. Tutamtafuta Yusufu alafu atatuambia sukari yake ilikuwa ngapi na sasa iko ngapi. Okay. Lakini wakati tunatafuta simu ya Yusufu hapa, kumbuka kwamba wewe mwenye duka la dawa, mwenye duka la vipodozi, mwenye duka la chakula, unaweza ukapata bidhaa zetu na ukauza kwa bei ya rejareja na ukapata faida nzuri kabisa. Kaka Yusufu.
Naam, dokta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za huko daktari
Nzuri. Yaani lini ulipasisha kwamba mimi ni daktari wako wa, yaani daktari wako wa msaada kwako?
Yaani mimi nilivyokuja kuthibitisha sasa, nikasema acha tu nikubali huyu ndio daktari Mungu amenipa. Ilivyoanza kufika sukari 6.5, 6.2, 6, hapo nikasema sasa nina daktari.
Hebu Yusufu, kwa kifupi, nakumbuka tulibishana sana nikikuomba utumie kwanza dawa za hospitali ukagoma, ukasema utamuomba Mungu wako aiondoe hiyo sukari basi kama sitaki kukupatia dawa. Tena ukaja na mifano mingi, ulimpatia fulani dawa akapona, ukampatia fulani akapona, mimi mbona unanigomea?
Ndio.
Basi nikaamua kukuacha na ubishi wako nikakupatia dawa, lakini Mungu wako akasaidia, sukari yako imeenda vizuri. Hebu nikumbushe hapa na mtazamaji anakusikiliza, wakati ulienda
Ndio dada, mimi ninamshukuru Mungu kwamba ninakumbuka nilienda kwenye hospitali ya macho pale Dr. Aglawise pale Igogo pale, nilikuwa nataka kufanyiwa kuchomwa sindano ya jicho, kuna mishipa ilikuwa imevilia. Baada ya malipo yote wakanipima pressure, wakanipima sukari, ikaonekana sukari iko 20 na wakashindwa kunifanyia hiyo huduma kwa sababu sukari iko juu sana. Ndipo nilipokuja kwako nikakuelezea nilivyokuelezea, ukaanza na ushauri wako nitumie dawa kwanza za WHO ambazo ni za hospitali zetu, lakini mimi kwa kweli sikutaka kuamini kwa sababu nilikuwa nimeshapata shuhuda kadhaa kwako za watu ambao Mungu amewasaidia kupitia hizo dawa unazofanya. Na mimi nikajitia moyo, sikuwahi kugusa dawa yoyote ya hospitali, ndio ukanianzishia dozi. Nikaendelea, ikatoka kwenye 20 na nakumbuka ikawa 16, ikatoka 16 ghafla ikaporomoka mpaka 12, 12 ikaja 9, 9 ikang'ang'ania, ikaja 8, ikaja 7. Wiki iliyopita nakumbuka ikaanza kucheza kwenye 6, na ninavyoongea hivi leo tayari ni 5.6. Kwa mimi ninamtukuza
Nimeona meseji yako asubuhi nilipoamka, nikakusaidia kumtukuza Mungu.
ndio.
Meseji yako ilinifurahisha kwamba sukari iko 5.5. Kwa hiyo Mungu aendelee kukutunza.
Ehe.
Lakini sasa umesharudi kwa wale madaktari ili kuweza kuchoma hiyo sindano?
Nimesharudi, walinichoma nikiwa na ilivyofika tu 0.8, ilivyofika 8, sukari ilivyosoma tu 8 wakakubali kunichoma. Kwa hiyo nimeshamaliza kuchoma, na juzi nilienda kliniki wakanipima wenyewe kwa vipimo vyao, wakanikuta nina sukari inasoma 6, inasoma 6 kamili.
Kutoka 22 sukari na sasa iko 5.5.
Ehe.
Ni muujiza mkubwa. Mshukuru sana Mungu Yusuf kwa sababu sukari imekuwa ikisumbua watu wengi. Sukari ya kupanda inasumbua sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, na nilikuahidi nitaendelea kukuhudumia.
Ehe.
Wewe umeshakuwa familia yangu tayari.
Yaani Mungu wa mbinguni, dada Flora, Mungu wa mbinguni akubariki tu kwa kweli kabisa. Sina namna ya thamani yoyote naweza kukupa zaidi tu ya kumwambia Mungu aendelee kukupa neema na kibali ya kwamba uendelee kuihudumia jamii ya Watanzania na hata duniani kote. Mungu aendelee kuwasaidia kupitia wewe.
Na wakati unatumia dawa Yusufu, ulisema kwamba kabla hujaanza, tulianza kutumia dawa kwa ajili ya kushusha sukari, lakini miguu yako ilikuwa na changamoto gani na sasa inaendeleaje?
Ndio miguu yangu dada Flora, viungo vyote, yani viungo vyote kuanzia kwenye joint ya chini, kwenye magoti, yani ile kuchuchumaa na kusimama, unasikia kabisa magoti yote kochokocho, yani ni kama gari halina grisi, kila sehemu, kila kiungo. Na hicho sasa, mimi hata sikufikiria kwamba unanitibu hicho, lakini wakati naendelea kutumia dawa, nilivyoanza tu ile milako chai ile, vile vitu vilipotea. Baadaye nikashtukia, hivi vitu vimeenda wapi?
Kwa hiyo sasa hivi unapiga magoti vizuri bila shida.
Kwa hiyo nilikuwa nitaka na asubuhi ninafanya mazoezi kila siku, nafanya zile sit-ups zile, ninarukaruka, ninafanya chochote, hakuna yani, utadhani ni gari sasa limewekewa grisi na sasa hilo tatizo limeisha.
Nakushukuru sana kaka Yusufu, naomba tuendelee kuombeana na nakushukuru sana kwa huduma yako ambayo nawapatia baadhi ya Watanzania na jamii ambayo imetuzunguka kwa kuwaombea. Yusufu, najua bado unahitaji msaada kwa sababu bado una changamoto ya kutokuona, Lakini pia nyumba pale ilipofikia inahitaji milango na vitu vingine kadha wa kadha.
Ndiyo.
Lakini pia yawezekana kuna mtu anatutizama anatamani kusikia namba yako ya simu, akupigie simu labda kuhakikisha zaidi ulitumiaje dawa na umewezaje kufika, sukari yako imewezaje kufika hapo. Kama hautojali, naomba ututajie namba yako ya simu tafadhali, ili pia kuna wengine wanahitaji kuombewa, kuna wengine wanahitaji kutuma sadaka zao kwako, kuna wengine wanahitaji uwafafanulie vizuri jinsi sukari ilivyokuwa inakusumbua na sasa umeondokana na changamoto hiyo. Hebu tutajie namba zako kaka Yusufu.
Dada, namba yangu mimi ni 0755 499 511. Nirudie tena ni 0755 499 511.
Haya, nakushukuru sana kaka Yusufu. Basi Mungu aendelee kukutunza, tutaendelea kuwasiliana.
Amina. Dokta, Mungu wa mbinguni akubariki, tuendelee kukupa afya njema, endelee kuihudumia jamii ya Watanzania mahali Mungu amekupa kuishi. Neema yake endelee kuzidi tu juu yako.
Amina, amina.
Amina sana.
Ya mtazamaji huyo anaitwa Yusufu Ngumba, umesikiliza historia yake na sukari yake ilikotoka kutoka 22, 16, 16, 9, 9, 12. Yani ilikuwa inacheza na sisi, inakuja 9 inarudi 10, toka 10 inakuja 8, 8 inarudi 10. Kwa hiyo tumecheza nayo mpaka tukahakikisha tumeweza kutoboa. Na sasa tumetoboa kweli kweli, na huku tunakoelekea kongosho lake litakwenda kuwa mang'anyo, ataanza kula kila kitu. Daktari wake atamruhusu. Sasa tupate break fupi, ninarejea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ya mtazamaji, tunakuja kwenye shuhuda. Kuna mama aliletwa hapa na kijana wake. Yule mama hasikii, lakini tulipoanza kumhudumia mama yule alitoa sauti ya kulalamika sana. Mama huyu alitokea Musoma, anaitwa Joyce, na ukweli mtoto wake alisema mamangu akipona nitatoa sadaka. Namwambia apeleke sadaka kanisani au msikitini, alafu nyingine pia alete kwa mimi ambaye nimefanya kazi ya kumhudumia maza. Sasa hebu angalia clip hiyo hapo. Alikuja na mwinga wake, mtoto wa mke wa mtoto wake. Hasikii, lakini tulikuwa tuna nenda kwa ishara. Kwa hiyo hebu muangalie, kwa sababu alikuwa mgongo wake ulikuwa na shida kubwa. Aliambiwa pingili moja imepishana, nyingine imekandamiza mshipa wa fahamu, lakini pia alikuwa anaumwa nyonga kiasi kwamba alikuwa hawezi kutembea. Zaidi pia alikuwa na tatizo la uric acid. Nasema mtizame. Basi akaja mamangu mzuri hapa anaitwa Joyce. Lakini tukaendelea kumhudumia. Alipokuja alikuwa analia kwa sauti kubwa mpaka wote tulikuwa humu ndani hatuelewani. Watu wanakuja wanasema jamani, huko ndani kuna nini? Alikuwa bibia analia sana. Mgongo ulikuwa ukimgusa tu, maumivu anayoyapata sio ya polepole. Mara leo pa akaja na mwinga wake. Unaitwa nani mani?
Beti Charles Mhochi.
Wa Tarime.
Maji moto.
Maji moto. Hey, nikuulize. Mama aliniambia tatizo lake la kutokusikia lilimpata akiwa mdogo sana.
Alikuwa kama yuko form 2.
Kwa hiyo hampati shida nyie kuwasiliana naye?
Sisi tukiongea tunajuana naye vizuri tu.
Mnamuelewa?
Tunamuelewa.
Kwanza ninafurahi, asanteni kumpenda.
Asante.
Mtoto wa kiume anampenda mama yake jamani yule. Mme wako anampenda mama yake. Alisema mamangu akipona sijui nitampa nini Mungu. Mwambie akipeleka ile sadaka kanisani na mimi aniletee huku. Sababu si mimi ndo nimesababisha.
Sawa.
Mama mkwe alikuwa hawezi kufanya nini mwanzo?
Alikuwa hawezi kutembea, kitembea yuko tu. Mgongo unauma, miguu nikikanyaga nasikia kama nakanyaga miba. Sasa nakwambia niko vizuri, natembea naenda hadi huko, niko vizuri.
Umepona.
Anaambia nimepona.
Hebu muulize, muulize. Muulize anaendeleaje.
Sasa hivi unajisikiaje mwili? Niko vizuri.
Zamani alikuwa ninasimama wanapiga na sasa hivi nimesimama na
Hii mgongo usikii inauma?
Zamani anasema alikuwa akisimama anafanyaje?
Magoti hamna.
Magoti.
Ukikanyaga hivi usikii maumivu.
Hebu inama, hebu inama.
Nama.
Ehe.
Mzuri.
Hakuna kabisa tena. Hapa hapa kwenye hipsi hakuna kabisa. Sema asante Mungu.
Sema asante Mungu.
Mungu amesaidia.
Aya, nenda kaendelee na mazoezi. Asante sana. Na wewe, mimi ninakupenda. Mi nani? Mimi ni nani?
Sema no.
Dr. Fula. Aya, asante.
Kumbe ameshakujua.
Ananijua. Aya, asante sana Joy. Joyce, thank you. Aya, nenda ndani.
Nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Sasa nirudi kwa wale ambao ngozi zenu bado hazijapendeza kama ya kwangu. Unapaka nini? Tuna ofa ya Christmas. Wahi kutupigia simu tukupatie ofa. Unakumbuka bidhaa zetu zinabadilisha ngozi. Wale ambao walikuwa wanatumia Rejuvenating ile seti ya usiku wakaniambia, Flora, tukitumia Rejuvenating tunakuwa wazuri na ile tunatumia usiku, mchana tutumie nini? Flora akasema mimi sijawahi kushindwa, nikaja na hiki kitu. Hii utatumia mchana, asubuhi ukiamka ukioga utatumia hii seti. Tupigie simu, kuna ofa kubwa sana na ni kwa sababu ya Christmas. Kuna seti ya usiku na kuna seti ya mchana, ili uweze kufanya ngozi yako iglow, ipendeze, kwa sababu hii inaitwa whitening cream. Ni nzuri, haikufanyi kupata ile mibabuko ambayo kimtaani wanasema mkorogo. No, hii inakufanya kama wewe ni mweusi unakuwa na weusi wa kung'aa, ile black beauty. Kama wewe ni mweupe basi unakuwa na weupe mzuri ambao unateleza. Ukiangalia hapo jinsi ambavyo nilikuwa nafanya, ninapaka kwa kupandisha juu, kuondoa wrinkles pembeni ya pua, kuondoa mikunjo chini ya macho, kuondoa ngozi iliyolegea chini ya macho, kuondoa mikunjo kwenye macho ambayo wanaita makunyanzi, lakini kufanya ngozi yangu inyooke. Kwa hiyo unapandisha, unavuta, unavuta kwenye macho, unakuja unafuta wrinkles. Ni seti hapo. Nizungumze na wewe mwenye miaka zaidi ya 45, kuanzia 40 kuendelea. Mwili wako hauzalishi collagen ya kutosha. Kwa hivyo basi, Unatakiwa utumie collagen itakayosababisha collagen yako ya ndani iweze kuwa nzuri ili ngozi yako iweze kuwa ya kitoto. Watu wanasema age go inafutwa kwa kutumia collagen. Collagen ni kitu kimoja kizuri sana kwa sababu kinarudisha nywele, kinarudisha kucha, kinarudisha ngozi. Kwa hiyo wewe tumia collagen ili uweze kuondokana na uzee ambao umeshakuingia. Utakapotumia bidhaa ukiwa unakunywa collagen, basi mambo yanakuwa muswa. Ya mtazamaji, sasa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Natamani kuzungumza na wewe ambaye hupati haja kubwa na unaona ni kitu cha kawaida. No, sio kitu cha kawaida. Usipopata haja kubwa, ule uchafu unapokula unaenda kulundikana kwenye utumbo mpana, au unapata haja kubwa ngumu mpaka kiasi kwamba unatamani kuingiza kidole kwenye eneo la haja kubwa uondoe kile kinyesi, kutokana na kwamba upate haja kubwa vizuri. Nimekuwa nikizungumza na watu, kuna wengine wanasema ninamaliza siku 5 sijapata haja kubwa. They are very much dangerous. Ni hatari kubwa, kwa sababu madaktari wanasema saratani ya utumbo mpana inakwenda kwa kasi ya ajabu. Kwa wale ambao hampati haja kubwa, hakikisheni mnaongea na watu ambao wanatengeneza habo ili muweze kupata haja kubwa. Na ukiona imezidi, nenda kwa daktari ili aweze kukuhudumia kuondoa ule uchafu kwenye utumbo mpana, kwa sababu unakula uchafu unazidi kulundikana kwenye utumbo mpana. Unaona huo utumbo unavyopita kwenye runinga yako hapo, kazi yake ni kupokea na kusaga na kutoa. Kwa hiyo sasa unakula unabaki, unakula unabaki, unakwenda kupata mdudu anaitwa H. pylori. Lakini baada ya mdudu huyo, kule ndani kunakuwa kumechubuka, kuna vidonda. Hivyo vidonda ndo vinasababisha saratani ya utumbo mpana. Utakapozungumza nasi, una vidonda vya tumbo na haupati haja kubwa nzuri, zungumza nasi, tutakupatia Only Miracle Chai ambayo tunakwenda kutoka kwenye kifungashio cha kopo tunahamia kwenye kifungashio cha box. Tunaendelea kuimarika siku baada ya siku. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Dula.